Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimezipata hapa, hizi ni video ambazo zinamuonesha Hamisa Mobetto bwana jinsi ambavyo aliweza kupokea mwaka mpya. Naona ndo zimepostiwa hapa, so nikasema okay. Kumbe hivi ndivyo ambavyo mwanadada huyu aliupokea mwaka mpya. Wacha niwasogezee wana Together waweze kuziona kwa wale ambao hawakuweza kuona jinsi ambavyo mrembo mlimbwende Hamisa Mobetto alivyopokea mwaka mpya. Kila mmoja aliupokea mwaka mpya kivyake vyake. Zari Boss Lady tuliona aliupokea mwaka mpya akiwa ndani anaswali na kusikiliza dua akiwa yeye pamoja na mume wake. Kwa hiyo katika watu pia ambao waliupokea vizuri mwaka mpya, waliupokea na Mungu, waliupokea na Allah, basi ni Zari Boss Lady. Na siku zote mara zote amekuwa akiposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat, kwenye akaunti yake Instagram, akionyesha anaswali, anafanya nini, anasikiliza dua, anafanyaje, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana mwaka huu ameupokea kitofauti kabisa na watu wengine kadha wa kadha walipokea kwa namna yao. Kuna watu ambao walipokelea wakiwa kwenye mabaa wanaenjoy. Kuna watu ambao walipokea mwaka mpya wakiwa kwenye kumbi za starehe. Kuna watu ambao walipokea wakiwa kwenye magest, kwenye maloji wamelala na wenza wao. Kuna watu ambao walipokea, kila mmoja alipokea kwa namna yake. So Hamisa Mobetto hapa aliupokea, sijui alikuwa wapi hapa, lakini ndo hivyo. Alikuwa yeye, meneja wake, rafiki yake. Yes, huyu akaja akasema kwamba baby baby, siku zote haujawahi kukosea, 2024 happy new year. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy new year my love. Huyu akaja akasema kwamba baby baby happy new year. Mlipendeza sana ise. Au ni watu wanasifia Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba happy new year Hamisa Mobetto, kipenzi chetu. Sisi tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda sana. Huyu akaja akaweka ma emoji ya makopakopa kama yote na nini. By the way, ni mashabiki ambao wanampenda na kumsifia Hamisa Mobetto sana kwenye kila ambacho anakifanya. Basi kuna watu wanakuwa nyuma yake, ni kumwaga makopa tu kwake. Akaja akasema pia kwamba utamu wa Kevin Sowax. Huyu akaja akasema kwamba hapo ulikuwa na Kevin nini? Ulikuwa kwa Kevin nini? Okay. Huyu akaja anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba Hamisa you're so beautiful. Huyu akaja akasema wasompenda Hamisa Mobetto kazi anayo. Anasema Mungu akiamua kukunyoshea mipango yako, aisee, wenye chuki watakufa kwa roho mbaya. Watu wanasema hivyo kwamba bwana wasompenda Hamisa kazi wanayo. Mungu akiamua kukunyoshea mipango yako, wanafiki watakufa kwa roho mbaya. Na mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kipenzi chetu wote, we love you so much. Mwingine pia akaja akasema Hamisa mama lao, wenye chuki na wajinyonge. Huyo akaja akasema kila nikimwona huyu mrembo moyo wangu kwatu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba du, huu mwaka uishe tu jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba single and searching. Akaja akasema you look so fresh. Mwingine pia akaja akasema kwamba pretty mama. Akaja akasema kwamba Hamisa we love you so much. Hamisa Mobetto we love you so much. Huyu akaja akasema kama unampenda Hamisa like hapa. Huyu akaja akasema kwamba sema umeposti siku ambayo tuko busy, lakini ndo hivyo tuko hapa kwa ajili yako. Huyu mwingine pia akaja akasema Hamisa, wewe kwamba yani wewe na Onana mmefanya maisha yetu yamekuwa rahisi sana ise. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kazi bado inaendelea. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema if pretty was a person Hamisa Mobetto it will be Misha. Okay. Akaja akasema kwamba unatumia nguvu tatizo, kwamba unatumia nguvu sana tatizo. Akaja akasema tumia na wewe nguvu kwa kuvaa mitumba tu kama unadhani ni rahisi. Akaja akasema kwamba cute Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema smart girl. Akaja akasema kazuri bwana alo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo umegoma kabisa kutupumzisha. Sawa mama mishepu. Huyu akaja akasema damn hot. Huyu akaja akasema simple but sure.
Huyu akaja akasema kwamba love you Hamisa Mobetto my beautiful sister. Huyu akaja akasema babi pisi ya Kevin Swax. Akaja akasema my queen, we love you so much. Akaja akasema just imagine na kupenda Hamisa. Huyu akaja akasema so beautiful, tunaompenda Hamisa tujuane kwenye like hapa. Akaja akasema pia kwamba you will always be pressure. Huyu akaja akasema pia kwamba extraordinarily beautiful. Huyu akaja akasema lidada lizuri sana hili. Watu hapa wanawatililika. Watu wanafunguka, watu wanaongea. Huyu akaja akasema pia kwamba twiga ni mmoja tu, wengine wote ni keyboard ya misomisondo. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo umepata muda wa kuposti nao sio? Huyu akaja akasema huyu ndo yule watu walikuwa wanamsema hawezi kuishi bila kusaidiwa, wakati hawakujua kuwa matumaini yake yalikuwa ni kwa Mwenyezi Mungu tu na sio kwa mtu. Yakaja akasema kabisa, na sasa hivi amebaki anasema wao ndo walimsaidia. Yakaja akasema hakika ukimwamini Mwenyezi Mungu hautapungukiwa na kitu chochote, niamini mimi aisee. Yakaja akasema pia kwamba kwa kupiga umalaya hadi kwa Rick Ross tunajua wasichana wapambanaji. Anasema watusi wajinga bwana. Yakaja akasema kumbe Rick Ross, okay, ni vizuri zaidi, mimi nikajua wakina Dulla Makabila. Yakaja akasema kwamba nipo lazi nikope bando nimuone Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto akaja akaeka emoji ya kucheka hapa. Yakaja akasema Insta without you is boring, just glow differently, love you so much. Yakaja akasema nyie hata wakiungana hawataweza, mama upo juu zaidi ya kwamba zaidi yao mbwa wale. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijui kitu ambacho amekiandika ni Kiswahili but Hamisa Mobetto unajua fashion.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.